Tuelekee kaunti ya Busia ambapo viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Busia wanazidi kupongeza hatua ya Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri wake, huku akimtaka kuhakikisha anazingatia taaluma na ujuzi wa mtu kabla ya kumweka kwenye baraza la mawaziri wapya atakaowateua, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Wa hivi punde kujitosa katika mjadala huo ni mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya kaunti ya Busia Emmanuel Osore, Eugene Masombo kutoka Funyula na spika bunge la kaunti ya Busia Frederick Odilo. Wakiongea kwenye hafla ya mazishi eneo la Busibwabo kaunti ndogo ya Matayos, wamesema kuwa hatua ya rais kuwafuta mawaziri ni ishara ya kusikiza malalamishi ya Wakenya, hasa vijana wa Gen Z, huku wakimtaka kuhakikisha kwa baraza lijalo ni la watu wenye ujuzi wa kutosha.
Nafikiri nyinyi wote wale mmekuwa hii Kenya wiki 2 mmekuwa mmeona ile mambo imefanyika Nairobi, si mmeona? Mmeona vijana wetu wakienda kumtembelea mtu anaitwa Zakayo. Mnajua Zakayo? Mliona akitembelea Zakayo? Wakaambia Zakayo afanye nini? Ashuke chini. Na Zakayo hii wiki amefanya nini? Akashukisha wengine pia chini, si ndio? Waswahili wanasema aliyepanda ngazi mngoja wapi?
Nataka president akitengeneza next cabinet aangalie watu ambao wanaweza fanya kazi. Ukisema unataka yule atasimamia health, lazima akuwe mtu amesomea na amehitimu kwa health. Ukisimamia walimu, yani sorry, education, uwe mtu umesoma na umejua kitu unafanya, una ile experience. Sio kuchukua tu mtu yule unaweka hapa ama patia Masombo aenda akuwe sijui internal security, na Masombo mwenyewe hata hajai kuwa watchman.
Ni kumshukuru rais wetu William Samoei Ruto kwanza kwa kutusaidia katika mazishi hapa, na pili kutusaidia kuondoa kamati yake ama mawaziri ambao wamekuwa wakitusumbua.
Aidha, wameunga mkono shinikizo linalotoka kwa vijana wa Gen Z kwa kila amekitaja kama mbinu ya kuleta mageuzi nchini, mbali na kuhakikisha kwa viongozi walio mamlakani wanawajibika. Wametoa changamoto kwa Rais William Ruto kuzingatia eneo la magharibi kwenye baraza ambalo atateua, hasa viongozi ambao walisimama na chama cha UDA katika uchaguzi mkuu uliopita.
Mimi nilikuwa natembea hapa, kuuza Ruto ilikuwa shida sana, si ni kweli? Lakini tukatembea hapa tukipigwa mawe huko, tukifukuzwa Busia, tukamuuza mpaka akapata kiti ya urais. Lakini sasa wale mawaziri ambao alikuwa ametuchagulia kidogo, hata sisi kama watu wake tulitofautiana nao, na sasa vile amefanya jambo la muhimu sana la kuweza kuwatoa, sisi tunamuunga mkono, lakini tunasema anapochagua hao wengine tena Busia tunataka tu waziri afanye nini? Atoke Busia hapa, si ni kweli? Na mimi ndio nilikuwa wa umri mdogo, wale wenzangu wote walipata appointment. 2027 mimi naomba kura yenu tena muweze kuniunga mkono na tuweze kuleta maendeleo katika Matayos sub county yetu hii.
Mbali na hayo, wameisuta serikali ya kaunti ya Busia kwa kushindwa kuboresha maisha ya wenyeji, hasa katika sekta ya afya na miundo msingi ambayo inasababisha kaunti hiyo kusalia nyuma kimaendeleo.
Na sasa vile Gen Z imeanzia huko, hata hapa chini viongozi wako hapa chini. Siasa ya kuongea na kazi ya mfanyi pia tunataka Gen Z wamtembelee. Like the County Assembly of Busia, you've been reduced to praise and worship people in the county assembly. So many bad things are happening in the county, but you are not pointing it out. Saa hii Busia ukipata shida uenda hapa referral hospital, utapata dawa. Kama sio hivyo, Gen Z mkisikia vizuri, famia ya watu mwasalamie. Mnaanzia huko Busia kwa hiyo ofisi kuu, mnarudi pa MCA ambao wanapewa pesa kidogo, wanapigia hiyo budget.
Otuoma ametulet down. Sawa sawa. Hiyo lazima tuambiane ukweli. Mimi kwanza ni mtu yake damu kabisa, lakini lazima nimwambie ukweli. Yeye ametulet down na sasa lazima tuangalie hii 2027 ni mtu gani, sababu kaunti yetu maendeleo hakuna.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti.
Shukran.